Hizi hapa ni kodi muhimu sana ambazo unapaswa kuzijua ili ziweze kukusaidia kwenye simu yako pindi utakapokuwa na changamoto mbalimbali au unataka kusolve tatizo mbalimbali au kama unataka kupotea hewani, kumzuia mtu yeyote asije akakufahamu kama upo hewani na wengine wakupate. Kodi nyingi sana pamoja na za message, vitu vingi viko humu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, karibisha uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Na mimi ninaitwa Arnold Juma. Karibu sana, twende pamoja kwenye chaneli hii. Ni Msemo TV Online, na leo nimekuletea mada inayosema ni kodi ngapi na ni unafanyaje ili ziweze kukusaidia wewe ukizibonyeza kwenye simu yako, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, uweze kupata usaidizi na kuwa mjanja zaidi katika simu yako. Karibu sana. Ni kodi muhimu mno ambazo unapaswa kuzijua leo. Kodi za muhimu sana. Twende pamoja tujue kodi hizi kwa haraka haraka ili kusave time. Karibu sana, twende pamoja. Kodi namba 1 kabisa ni *#61#. Hii ni kodi ya muhimu sana mpenzi mtazamaji, unapaswa kuifahamu. Ukiibonyeza hii kodi utaweza kupata vitu vifuatavyo. Kodi hii huweza kusaidia kujua kama kuna mtu anaweza kufuatilia maongezi ya kwako. Sasa hapa mimi najizungumzia binafsi yangu pindi ninapokuwa ninapiga simu au kupokea simu yangu. Utakapokuwa umebonyeza kodi hii, utaweza kupata usaidizi wa jinsi gani, utaweza kupata usaidizi ni jinsi gani unaweza kujua kama wewe simu yako kuna mtu amekuhack, anaweza kupata mawasiliano yako. Lakini pia utakapokuwa unapiga na kupokea simu yako, basi utaweza kujua kwamba huyu mtu ninapokuwa anapiga au kupokea simu, anakuwa ananifuatilia au ni wangapi wananifuatilia na mawasiliano yao unayapata. Kama pia kama kuna mtu ameunganisha au la, kama umeunganishiwa hiyo kitu utajua mwenyewe hapo. Ukipiga *#61# utaweza kupata namba ambazo zinakufuatilia, na kama utakuwa hakuna mtu anayekufuatilia watakwambia pale kwamba kwenye simu yako, kwenye namba yako hii hakuna mtu anayefuatilia maongezi yako. Fanya hivyo katika namba zote ambazo unazo kwenye simu yako. Kama una laini mbili, piga *#61#. Hakikisha unafanya hichi kitu ili kiweze kukusaidia katika namba zote mbili kujua kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako. Kwa hiyo utajua kama umeunganishwa au la. Twende kodi ya pili mpenzi mtazamaji. Kodi ya pili inaitwa hide your phone from call ID. Hapa unaficha utambulisho wako wakati unapiga simu. Ina maana kama kuna mtu anakufuatilia, anataka kujua labda wewe umetokea wapi, nini na nini, unaona? Au namba yako imepigwa kutoka sehemu gani, kuna mtu anataka kutrack wale labda wale matapeli huwa wanatumia hichi kitu. Wana hide call ID, ambapo akishamaliza kukutapeli ukimtafuta tena unashindwa kumpata au unashindwa kujua. Hata polisi wakiamua kutafuta hawawezi kujua kwamba hii simu imetokea wapi. Ni kwa sababu ya hichi kitu kinaitwa caller ID. You hide your call from ID. Yaani unakuwa umezuia kujulikana kwamba identity yako ni sehemu gani. Kwa hiyo utakapokuwa umepiga simu utaweza kujulikana. Kodi hii huweza kuficha utambulisho wako wakati unapiga simu, hivyo kutoweza kutambua kwamba ni mtu gani ni mtu uliyempigia simu. Yaani wewe kama mtu amekupigia simu, wewe hutajua kama yeye ana kitu kinaitwa hide call from ID, unakuwa umezuia hide, kuzuia. Hutajua yeye amekupigia kutoka sehemu gani na ni nani. Yaani ukija kufuatilia namba yake wanakuambia namba unayopiga haipo. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu ndiye atakayeweza kukupigia. Unanielewa? Ukija kumpigia yeye anakuambia namba unayopiga haipo au haipatikani. Ila mara nyingi huwa wanasema haipo. Means you have hide your call ID. Nadhani tumeelewana. Ukibonyeza hii kodi hii, namba yako itakuwa mtu Ni wewe tu ndiye unaweza ukampigia mtu, unampigia wewe tu, lakini yeye hawezi kukupigia. Nadhani tunaelewana. Wakikupigia tu wanamwambia namba unayopiga haipo. Nitakuonesha na jinsi gani unaweza ukajitoa kwenye hicho kitu. Kama una mtu unataka kumtafuta kumpigia simu ili asikufahamu utambulisho wako, namba yako, basi utafanya hicho kitu. Utakapokuwa umebonyeza hizi kodi hapa, namba yako itakuwa inaonekana haipo kwa mtu yoyote yule utakayempigia au ambaye atataka kukupigia kuanzia huo muda. Nadhani tunaelewana hapo. Kama una swali au hujaelewa vizuri, weka swali hapo chini, then mawasiliano yangu pia nitaweka, naweza nikakujibu haraka sana. Kwa sababu ya muda, twende kwenye kodi nyingine. Kodi ni nyingi na ni za muhimu sana. Kodi nyingine ni checking your billing cycle. Billing cycle, bili. Hapa nadhani unaelewa matumizi yako ya mwezi, ya mwaka. Kama unaweka vocha ujue ulishawahi kuweka vocha za kiasi gani. Huduma hii huweza kufanya kazi katika simu baadhi tu za Android na simu ndogo. Inaweza kukupa taarifa zote za bili zako za vocha kwenye simu yako kupitia ujumbe wa SMS. Kwa hiyo hii inachofanya yeye, ukibonyeza hiyo kodi itakusaidia wewe kukupa bili zako za vocha. Nilikuwa nimeshazungumza hapo awali. Umetumia vocha kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka, kwa wiki, vitu kama hivyo hapo, lakini wataituma katika mfumo wa SMS. This is called checking your bill cycle. Utabonyeza nyota 3282 leli. Fanya hivi, bonyeza hii hapa, then utaona kwamba watakuletea moja kwa moja. Lakini sio kila simu inafanya, nimesema baadhi ya simu. Kwa mfano simu za Tecno inakubali, simu za Samsung inakubali, Infinix, unaona. Lakini simu kama iPhone inakuwa ni changamoto kidogo. Unaona, una check, unaangalia umetumia vocha kiasi gani. Tunakwenda kwenye kodi nyingine. Kodi nyingine ni nyota 5005 nyota 7672 leli. Kodi hii inaitwa SMS Message Center. Nadhani kuna watu wanaonaga message, sijui message center nini. Hii kodi inakuwezesha kukuambia kuhusu message zako center, sawa? Kwamba wewe message center namba yako ni ngapi. Hii huwa inawatokea watu wengi sana mpaka wanapiga simu mtandaoni kuweza kupatiwa message center yao. Message center unaipata wapi? Message center ndiyo sehemu ambayo message utakazokuwa unatuma au kupokea inafika. Kila simu na kila namba ina message center yake. Airtel wana message center yao, Voda, hivyo. Kila mtandao una message center yake ambayo inakuwa imeseviwa kwenye sim card yako. Kwa hiyo unapokuwa umeingiza sim card kwenye simu, message center moja kwa moja inajisave. Sasa kuna watu unakuta wanachezea simu na vitu kama hivyo, anakuta amefuta message center na mwisho wa siku anakuwa hapati message. Mtu akituma message aziji kwa sababu ya kufutika kwa message center. Bonyeza nyota 5005 nyota 7672 leli, basi utaweza kupata message center namba yako. Kama uelewi hizo kodi ambayo uelewi, una skip, unaenda kwenye kodi nyingine. Hii hapa inaitwa activate call waiting. Hapa maana yake unaruhusu call waiting. Mtu akikupigia au anaona kwamba namba unayopiga inatumika. Nadhani tunaelewana hapo. Utabonyeza nyota 43 leli. Hapa kila namba itakayokuwa inakupigia watakwambia namba unayopiga inatumika. Sometimes wanakwambia namba unayopiga haipo au haipatikani pia. Mara nyingi lakini wanakwambia inatumika. Hii itakusaidia wewe kama uko busy na shughuli zako. Lakini pia nitakuonesha ni jinsi gani ya kuweza kutoa hichi kitu. Hii kodi huweza kufanya simu ya mtu kuweza kutokupata mpaka pale utakapoamua kujiondoa. Nilishazungumza.
Kwa hiyo wewe ukibonyeza ukiactivate nyota 43 leli, ukabonyeza okay kwenye Airtel labda, lakini pia kwenye Voda ukabonyeza nyota 43 leli okay, haina haja ya kuzima simu yako, unaweza ukaendelea kama upo mtandaoni hivyo. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anapiga simu wote wanaambiwa namba unayopiga haipatikani, unaona. Lakini baadaye wamekwambia naweza kujiondoa. Nitakuja kukuonesha ni jinsi gani ya kujiondoa. Subscribe kwenye channel yetu hapo, tuende pamoja kwenye video hii. Lakini sometimes sio lazima kuweka flight mode kama nilivyokuwa nazungumza, sio lazima kuzima simu. Kupitia kodi hiyo unaweza kusubirisha call zote mpaka pale utakapokuwa upo sawa. Kama simu unaitumia kama hivi na hutaki kupokea wala kupokea SMS. Unaona kama mimi hapa SMS zinaingia hapo juu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo na mimi nitakuja kuactivate call waiting hiyo hapo. Nitakapo activate siwezi kupokea message wala simu mpaka pale nitakapomaliza, na zote zilizonipigia zinakuja pale kama missed call na message zote zinaingia kama kawaida. Then naanza kutafuta moja moja. Hiyo kodi inaitwa what? Activate call waiting, call waiting ni nyota 43 leli. Basi mpenzi mtazamaji, kuna kodi nyingine za muhimu, lakini kwa sababu ya muda video yangu itakatwa. Kodi za kujua kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako zipo, nimeshaziweka hapo chini. Subscribe pia naweka video nyingine, kodi za pili. Lakini kodi za kujua kuzuia mtu fulani asikupate hewani kwa muda unaotaka wewe, subscribe hapo chini, ninaweka video ya kodi hizo. Kuna kodi za kuweza kujua mtu alipo, yani ukibonyeza tu nyota ngapi ngapi afu unaweka namba yake leli, utajua yeye yuko sehemu gani. Kama anakwambia yupo Mwanza, kumbe yupo Kimbiji, Dar es Salaam, on the spot inaeleza na maelezo yote. Kodi zipo nyingi mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye chaneli yetu. Hebu fanya kusubscribe hapo chini then twende pamoja. Video ni nyingi sana tunaziandaa. Cha msingi ni wewe usubscribe kwenye chaneli yetu. Ninaitwa Arnold Juma, nikukaribishe sana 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 kwenye video zetu na kwenye chaneli yetu. Chaneli yetu ina mambo mengi sana. Ukiangalia hapo chini kuna video nyingi mno ambazo of course zote zinakuwa ni lecture za kufundisha mtu na maisha kwa ujumla pamoja na teknolojia. Ijue simu yako vizuri na ujue ni jinsi gani ya kuweza kuitumia. Mada yetu ya leo na ishu ya msingi ilikuwa ni kodi za muhimu sana ambazo unapaswa kuzijua ili kuweza kukusaidia wewe kwenye simu yako kufanya mambo mengi mengi. Kodi ndo hizo hapo nimeziweka kama ilivyo ada, lakini pia nikakwambia kuna hizi kodi ukishazibonyeza kuna jinsi ya kuweza kujiondoa endapo utakuwa umemaliza shughuli zako. Basi subscribe hapo chini na weka video sasa hivi dakika hii hapa ya jinsi gani ya kuweza kujiondoa katika kodi hizo endapo utakuwa umeona kwamba muda uliofanya unatosha. Nikukaribisha mpenzi mtazamaji, usisahau kufanya subscribe. Karibu sana, tuende pamoja kwenye video inayofuata sasa hivi.